Haleluya. Maana wanaenda makanisa ya kiroho, hawavai matishati tena. Sikia, hawavai tena tishati za mpira. Maana eti ho timu za mpira hizo siku hizi ni madevil wengi huko, mimi sishabiki kabisa. Oh, mimi sikia, mimi huo mpira niliucheza my friend, na kidogo Arsenal inichukue. Maana nikianza kudondoresa dondoresa my friend, nikipiga vitu namna hii, utakubali wewe. Haleluya. Sikia, mbingu imesema kubaliana na sisi huku mbinguni, elewana na sisi huku mbinguni. Yaani mimi na wewe tuchague kuelewana na mbingu leo, tuchague kuitii mbingu leo. Inaposema usiingie, usiingie. Inaposema simama, simama. Inaposema nyamaza, nyamaza. Lakini baada ya pale mbingu ikikubaliana na wewe, inaachilia vitu hapa duniani ambavyo ulimwengu utakwambia kweli, yule dada amebarikiwa, yule ndugu amebarikiwa, yule msichana amebarikiwa. Ni pale litakapokubaliana na mbingu ndipo dunia hii litakuwa na ushawishi. Kubaliana na mbingu my friend. Wacha kusikiliza maneno ya watu. Wacha kusikiliza maneno ya watu. Wacha kusikiliza umbea wewe. Wacha kusikiliza watu wanasema nini. Je, mbingu inakubaliana na wewe? Tosha. Je, mbingu inakusikiliza? Tosha. Je, unaifuatilia mbingu? Tosha. Subiri manifestation of God's presence in your life. Hallelujah. Wengi tumefikia kiwango cha kudanganywa na watu wanaojiita wachungaji. Unafika mahali unaambiwa sasa, hii shida yako hii, hii shida yako ni kubwa hii wewe. Na ukiamua hii shida yako ni kubwa, maana ni mchungaji, unaanza kupaniki. Unaambia sasa mchungaji nifanyeje? Mchungaji anasema sasa toa sadaka 15,000, hii shida yako siku utakapokuja sasa na hiyo sadaka ya 15,000. Yani Roho amesema anajua paka Kenyan currency. Hii shida yako hii, hii shida yako hii ni ya 15,000. Ukala mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa hii shida yako hii ni rahisi sana. Hii shida yako hii tufunge siku 40 na wewe. 40 days. Wafikiri anafunga. Utajisumbua wewe ukonde bure. Tufunge 40 days alafu ile siku ya 40 uje na sadaka shilingi 35,500, tena uje saa 5 na dakika 55.5. Sasa unajipanga. Sasa unajipanga ili dakika 5.5 zisikupate nje. Zikikupata ushafika. Pastor, nimeingia. So uliniambia nije saa 5 na dakika 55 na sekunde 55 Jumatano nimefika. Ni saa ngapi pastor? Nakwambia hata ukaenda vipi, karinda uka vivyo. Haleluya. Mpaka utakapojielewa. Haleluya. Utakapojielewa hautadanganywa na vitambara na maji na fagio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi ameweka wazi ya kwamba nimewapa na nimemaliza, ya kwamba kuanzia sasa nyoka hana nguvu maishani mwenu, nge hana nguvu maishani mwenu, maana nguvu iko ndani yenu kuanzia sasa. Haleluya, haleluya. Mwandishi huyo akasema na hakuna kitakachowadhuru. Mwandishi alikuwa wazi na alikuwa anaelewa ya kwamba duniani muna vitu vya kutisha, muna mambo ya kutisha, muna uchungu mwingi. Nyoka amefananishwa na hatari, hatari zilizoko. Kuna magonjwa, kuna mambo mengi, kuna wachawi. Wachawi ni hatari, lakini si hatari kwa kila mmoja, ni hatari kwa wanaojielewa. Hey! Kuna watu hapa wameogopa kwenda makwao.
Maana wanaelewa kule kwao jinsi kulivyo. Haleluya. Baada ya ibada ya leo nakwambia nenda home. Nenda home. Nenda home. Kuna mtu hapa namuona ananena ndani ya roho anasema, "Pastor, unakumanya kokwe huwe ama hehe. Nakumanya mwenye." Haleluya. Lakini wacha nikwambie, Bwana hajatupatia roho ya uoga, ametupatia roho ya ushindi, kukanyaga vitu vya hatari. Mwandishi alikuwa anauelewa ulimwengu jinsi ulivyo. Daktari Luka hakuishi mbinguni, aliishi maisha tunayoyaishi. Akasema Bwana alinena ya kwamba nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga vyote vya hatari. Kuanzia leo nataka nitangaze, miguu yako imejawa na moto, mikono yako imejawa na moto. Kuanzia leo hakuna mchawi atakayewatisha. Akitokelezea unamwambia wewe, unamwambia wewe, unamwambia wewe. Kabla upigie simu mchungaji, wewe una uwezo wa kunyamazisha magonjwa yakiingia nyumbani, unakanyaga, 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 unakanyaga. Umasikini ukiinuka, unaanza kutangaza, unautangazia umasikini, unaukodolea macho, unauambia umasikini sio sehemu yangu. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 6, hakuna masikini katikati yetu. Kama ni masikini ni wale waliokufa, lakini kuanzia mimi na vizazi vyangu hatutazikwa na mbao mbili, hatutauliwa na mchawi, hatutalala njaa, maana utajiri ni sehemu yetu. Na utaanza kutabiri kuanzia leo, nakataa kukanyagiwa katika jina la Yesu Kristo.